Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Bila kupoteza wakati tunaona Rayvanny ameleta ngoma mpya na kwa jina la O Mama Tetema. Ngoma hii kwanza nataka nikuelezee yaliyomo ndani katika ngoma hii afu then tuendelee mbele. Ngoma hii bwana imepostiwa na akaunti ya T-Series, lakini pia kwa taarifa nilizozipata ni kwamba ngoma hii bwana imefanya miujiza mingi sana, kwa sababu tunaona Gulshan Kumar pamoja na T-Series ndio walioileta hii ngoma, lakini pia tunaona humo ndani Rayvanny amekutana na Wahindi wawili. Hapa kuna Shreya Ghoshal pamoja na Nora Fatehi. Shreya pamoja na Nora Fatehi. Kwa hiyo hii ni mara nyingine au ni mara ya pili Rayvanny akifanya kazi na Nora Fatehi. Ukiachilia mbali na ile ngoma ya Pepeta ambayo aliimba miaka 6 iliyopita, sasa hivi tunaona kuna ngoma mpya ambayo imetoka ya O Mama Tetema. Sasa basi, ukiachilia mbali na hivyo, tunaona waliweka pin kabisa katika upande wa comment TC kusema O Mama Tetema, afu weka emoji za fire. Kwa hiyo pale zilikuwa ni reply za mashabiki, au sio? Lakini pia tunaona ngoma hii imefanywa na watu kibao, kwa sababu song credit kwanza T-Series walimpa Shreya, Rayvanny kwa hawa ndio waimbaji, lakini future ni Rayvanny na Nora Fatehi. Hao ndio wahusika katika ngoma. For music ni Rayvanny, Vishal Mishra, lakini lyrics walihusika na mashairi ni Rayvanny, Vishal Mishra, Nora Fatehi na The Plugs Europe. Afu music arranger aliyepanga muziki kwamba iwe vipi, kwamba hii video waweke vipi, kwa arrange hiyo video watashoot vipi, anaenda kwa jina la Sanjola. For mix and master ni Sanjola, for music label ni T-Series. Kwa hiyo inasibiwa na record label ya T-Series ambayo inaposti kazi mbalimbali za wasanii kutoka kule nchini India. Sasa hapa ninakuletea maajabu ama rekodi zilizowekwa na ngoma hii ya O Mama Tetema. Sasa kupitia record label ya kwake Rayvanny Next Level Music wameniwekea hapa maajabu ya ngoma hii, ambapo ndani ya dakika 30 ngoma hii imeweza kufikisha viewers 100,000. Yani ndani ya nusu saa, ndani ya nusu saa imeweza kufikisha viewers 100,000. Lakini pia tunaona kupitia ukurasa wa Next Level wameweza kuweka hivyo. Mmoja kaandika Nora Power, mmoja sema mmemuongeza dogo Rema sasa, mwingine sema yani ngoma imekaa kimkakati zaidi, hii ni movie mzee. Mwingine kaandika kwamba mechi bila rafu hainogi, kanyaga tukashinde. Mwingine sema Shreya Ghoshal voice is pure banger. Huyu Shreya Ghoshal ni hatari katika sauti yake iko vizuri sana. Haya, mwingine akaandika kwamba maelekezo yako hivi, wimbo upo kwenye company ya T-Series, subscribers 300 plus maximum video lazima iwe na viewers wengi, alafu viewers ni bilioni 300. Guys, it's not fun, au sio? So ushabiki. Kwa hiyo kuna mamoja ama nyingine imepostiwa katika kampuni kubwa ya T-Series yenye subscribers milioni 300, au sio? Na hawa jamaa wana viewers bilioni 300, bilioni 300. Umeona? Alafu akasema jamani, huu sio ushabiki, akasema sisi sio wajinga, let's go it's Tetema. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunaona ndani ya lisali moja ngoma hii imeweza kuweka rekodi ndani ya lisali moja imeweza kufikisha viewers 200,000 ndani ya lisali moja, kitu ambacho tulikiona katika video ya Diamond pamoja na Koffi Olomide. Sasa hivi tunaona maajabu hayo katika ngoma hii ya Rayvanny pamoja na Nora Fatehi, ambapo Next Level pia wakatujuza kwamba ngoma hii imeweza kuweka rekodi nyingine ndani ya lisali moja kuwa na viewers 200,000. Kwa hiyo ndani ya masaa 10 tu itafikisha viewers milioni 1. Nasema hii haituhusu wabongo. Mwingesema nisha download chap niko live. Mwingesema da, hili ngoma inaongoza kwa kutolewa remix. Kama ngoma hii imeshatolewa inaongoza kwa kutolewa remix. Mwingesema kama unaamini milioni 1 kwa masaa 3 gonga like, hatuna la kusema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Rayvanny anaisaka viewer, yani rekodi, anaisaka rekodi Organic viewers, sio wale viewers wa kununua. Wale viewers mieyusho, unakuta mtu ndani ya masaa mangapi mtu anaingiza viewers wa kutosha. Sasa hivi sasa nakuelezea sasa kwamba sasa hivi Rayvanny anataka kuja kuweka rekodi kwa sababu hii ni akaunti kubwa sana ya YouTube ambayo wameitumia kulaunch hiyo ngoma ya Rayvanny. Sasa tunaona hapa upande wa T-Series sasa, T-Series baada ya kuposti ngoma hiyo, nikitazama sasa hivi ndani ya masaa 2 ngoma hii ina jumla ya viewers 300,000, ikiwa na jumla ya viewers 300,000. Kwa hiyo tunaona ni ngoma ambayo kiukweli inafanya makubwa, lakini pia ni ngoma ambayo kiukweli inafanya vizuri, au sio? Kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba hii ngoma inaonekana kabisa kwamba inakuja kuleta mabadiliko, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, unaona kabisa ni ngoma ambayo imekuja kuleta mambo makubwa kupitia ukurasa wa YouTube, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona kabisa kwamba upande wa music ngoma hii inafanya vizuri sana, lakini pia tunaona ngoma hii pia itakuja kuleta rekodi nyingine ambazo hazikuwahi kuwekwa na mbongo hapo kabla, kwa sababu najua kabisa kwamba kwenye swala hili inaonekana kabisa kwamba huko upande wa YouTube, upande wa nchi kama ya India ndio inaonekana kabisa kwamba viewers kiukweli wanafanya makubwa sana. Kwa hiyo ukifuatia vizuri katika upande wa Instagram, upande wa T-Series wenyewe wameweza kusema kabisa kwamba ngoma hii tayari wameshaipost kupitia upande wa YouTube, lakini pia baada ya kutoka kwa ngoma hii wakasema trending on, ambapo ni kama dakika 27 zilizopita, wakaandika the internet can't stop dancing and we are here for it. Wakaweka fire oh mama tetema trending on reels. Kwa hiyo ina trend hadi reels katika upande wa Instagram, inafanya poa sana, au sio? Kwa hiyo kwa mashabiki wa Rayvanny inaonekana kabisa kwamba wamefanya vizuri. Sasa mmoja kaandika this global collab is pure magic, Shreya Ghoshal soulful voice blended with Rayvanny Afrobeat style and Nora Fatehi captivating moves. Oh mama tetema is a masterpiece, kwamba huyu Shreya ana sauti kali, ukija Rayvanny Afrobeat style anakuja na style ya Afrobeat, au sio? Alafu mule ndani tunamwona Nora Fatehi ambaye mtaalamu wa kucheza. Kwa hiyo ngoma hii ni masterpiece, hawajakosea. Mwingine kaandika this song, amesema Nora with the same step in every song, kwamba ana step zile zile katika kila nyimbo. Unalipi kuzungumza kuhusiana na rekodi hii? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.